Msemaji wa M-BET. Napenda kushukuru uwepo wenu ndugu waandishi wa habari pamoja na wadau mbalimbali kwa kujitokeza katika siku hii pekee kabisa ya kumtangaza mshindi wetu mpya wa M-BET Perfect 12, ikiwa ni mshindi wa 17 kwa mwaka 2019 kwenye hii draw yetu ya Perfect 12, na pia ni mshindi wa tano kwa huu mwezi wa 11 tu ya msimu wa Perfect 12 2019. Ndugu Samuel Mlembe alishinda zaidi ya shilingi milioni 76 katika jackpot yake hiyo baada ya kuwa amecheza kwa usahihi kabisa na kushinda michezo yote 12 kama jinsi mchezo unavyotaka na kuweza kujinyanyulia kitita hicho cha milioni 76. Lakini tukiongelea kwa huu mwezi tu wa 11 kupitia mchezo wetu wa Perfect 12 kwa washindi wa michezo 12, tunaona kwamba tumetoa zaidi ya milioni 528 kwa washindi wetu wa Perfect 12 kwa michezo 12 pekee, tukijumlisha na washindi wadogo wadogo, kwa sababu tunalipa washindi wa timu 9, timu 10 na timu 11. Pia kuna zawadi ambazo zinakuwa zinatolewa kwa hao washindi. Kwa hiyo kwa mwezi tu wa 11 tumetoa zaidi ya milioni 700. Umeona eh? Kwa hiyo hichi ni mrejesho tu kwamba ni jinsi gani Perfect 12 ya M-BET inazidi kuwa bora katika jackpot zote za hapa Tanzania, na tunakuwa tuna uwazi zaidi wa kuonesha kwamba ni kiasi gani watu wameshinda na kadhalika. Kwa hiyo kwa jinsi hii taswira ilivyo ni kwamba hakuna kampuni yoyote ya michezo ya kubashiri ambayo inaweza ikaja ikasimama mbele ya M-BET, kwa sababu sisi tunaongoza kwa kutoa zaidi washindi katika mchezo wetu wa Jackpot 12. Na hii tu unavyoona hizo milioni 528 ni kwa mwezi huu tu wa 11. Kwa hiyo naweza kualika wengine ambao pia hawachezi sana na M-BET wajaribu bahati zao, kwa sababu sisi kwanza michezo yetu nadhani ni rahisi na tuna uwazi mkubwa sana katika kutangaza washindi wetu na kiasi ambacho pia wanachokuwa wanashinda kama jinsi unavyoweza kuona. Na hii takwimu ambayo nakupa ni kwa kupitia tu mchezo wa jackpot, lakini kuna hizo dau zingine kama normal, multiple, tunatoa washindi wengi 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 sana. Kwa hiyo leo tuko naye hapa mbele yenu ndugu Samuel Mlembe akiwa ni mshindi wetu mpya milioni 76. Kwa hiyo tunampongeza sana kama M-BET na tunawaalika wengine pia wazidi kujaribu bahati zao na sisi, kwa maana michezo yetu ni uhakika na rahisi zaidi.
Samsoni Mlembe, nitokea Dodoma. Nimekuwa nikicheza sana hii M-BET ni muda sana, lakini nashukuru leo nimefanikiwa kushinda hizo pesa. Kwa hiyo kwa maana ni muda sana toka nilikuwa nikicheza, lakini sikufikiria kwamba siku nitakuja kushinda, lakini nimefurahi sana siku nilipigiwa simu kwamba nimeshinda, lakini moyo wangu nikajua kwamba ni matapeli, lakini baada ya kufika Dar es Salaam nimeamini kweli nimepokea huo mzigo. Kwa hiyo wako vizuri. Ndio.
Umeanza kucheza lini?
Nilikuwa nashinda lakini kidogo, lakini kushinda nilikuwa nashinda, lakini sasa hivi nashukuru Mungu nimeshinda zaidi. Hapana, watoe tu mawazo hayo ya kwamba ujanja ujanja unafanyika kwamba kusema eti ukishinda na wanapeana wenyewe kwa wenyewe. Hapana. Mimi walikuwa wanijui, mimi mwenyewe siwajui, lakini nilipofika hapa nimepokelewa vizuri. Kwa hiyo hakuna ujanja ujanja wowote. Kwa sasa kwa sababu sikutegemea kupata pesa nyingi kiasi hicho. Kwa hiyo itabidi nipange vizuri mawazo yangu, siwezi kutoa jibu sahihi kwamba nitakurupuka, itabidi nikae na ndugu zangu ili wapate kunisimamia, maana mimi bado ni kijana ambayo siwezi nikakurupuka kusema nitafanyia nini na nini. Hapana. Najishughulisha na wafanyaji wa biashara wa mbao Dodoma, ni mwajiriwa.
Kwa jina naitwa Shabani Mwanga, ni mkuu wa kitengo cha michezo ya kubahatisha kwa mkoa wa kodi wa Ilala, na tunasimamia michezo ya kubahatisha kwa nchi nzima. Nashukuru tena kwa mara nyingine M-BET kwa kutualika katika hafla hii fupi ya kumkabidhi Bwana Samson Milembe kiasi hicho cha zaidi ya milioni 76 ambacho ameshinda. Lakini nipenda kumweleza wazi tu kwamba kwa mujibu wa sheria za kodi, Atakatwa 20% ya pesa hiyo ambayo ameshinda hapo, ndiyo italipwa kodi serikalini. Na tunawashukuru M-BET kwa utaratibu wao mzuri, huwa wanawakata pesa hizi kwa washindi and then wanaiwakilisha TRA ikiwa iko salama kabisa. Kwa hiyo tunawapongeza kwa hatua hizo, na tungependa kuwaambia makampuni yote pamoja na wao waendelee kucomply na sheria za kodi ambazo ziko hapa nchini na kufuata taratibu zote. Hivyo basi, ningependa wananchi wote, tungependa tulipe kodi zetu kwa usahihi na kwa wakati. Asanteni.